Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya, asante Mungu kwa kuweza kutufikisha siku nzuri kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji ya Jumapili nzuri ya Pasaka. Mpenzi mtazamaji, Jumapili ya Pasaka ya tarehe 21 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kwa ndugu zetu wa Kristo, basi Yesu Kristo mpenzi mtazamaji amefufuka. Hongereni sana ndugu zetu wa Kristo popote pale mlipo duniani, na niwakaribishe katika vichwa vyetu hivi hapa vya habari na magazeti mengi ya leo basi yanagusa katika ufufuo wa Yesu Kristo mpenzi mtazamaji. Basi bila kupoteza wakati mpenzi mtazamaji, nikuletea vichwa hivi hapo vya magazeti yetu yaliyojitokeza siku hii hapa ya leo mpenzi mtazamaji, na tuanze na gazeti hili hapa la Dimba. Gazeti la Dimba wanakuambia Simba Yanga kufa na kupona leo. Anakuambia kigogo Yanga akubali tu yaishe, Yanga wanacheka. Anakuambia Zahera afunguka viporo vya Simba. Anakuambia Man City yainyuka Spurs 1-0 na kurudi kileleni. Pia anakuambia Kagera Sugar yaipasua Simba, vigezo vya usajili Simba vyaongezeka. Anakuambia mabondia waonyeshana ubabe Pasaka. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia weka tuweke, Man City yaitesa Liverpool yainyuka Spurs 1-0 na kurudi kileleni. Katika gazeti hili hapa la Mwana Sport wanakuambia Mwarabu kafa hapa, msitutie doa Simba. Anakuambia Mkenya Yanga tulieni, mimi nakuja. Sababu tano kuipa ubingwa Simba. Kagera yatibua kazi kwa Walansi. Anakuambia Guardiola kalipa kisa kwa Spurs. Anakuambia vichwa sita kutoana roho EPTL. Ukurasa wa nyuma anakuambia mambo ni moto, Man City kileleni, Liverpool zamu yao ni leo. Mpenzi mtazamaji, basi twende katika magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Wanakuambia makala maalum Abed Karume Mwalimu Nyerere wasaini hati za muungano, ukurasa wa 8 katika episode ya 12. Pia nakwambia wahubiri mahubiri ya Jumapili, Pasaka ni ukombozi, tazama kazi ya msalaba ili upokee uponaji na uishi. Pia nakwambia Mbowe alalamikia hotuba kuminywa, Ndugai amjibu. Anakwambia ahidi kufafanua kwa kina baada ya Pasaka. Pia anasema Jafo kero ya mwendo kasi kuisha karibuni. Pia nakwambia nyumba zaidi ya 10 za bomolewa. Pia nakwambia kutana na malkia wa nguvu, mrudisha tabasamu lililopotea. Pia nakwambia mawaziri watatu wajibu hoja ya mishahara. Pia anasema ripoti ya CAG yaanika sababu za kukatika katika kwa umeme. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakwambia dawa ya magugu kufanyiwa utafiti ikidaiwa kusababisha saratani. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia Nigeria Angola zavuka kundi A, Kagera Sugar yatibua mipango ya Simba Sport Club. Gazeti la Mtanzania anakuambia THRDC wasema wako tayari kumsaidia mtoto aliyevunjwa uti wa mgongo na mwalimu. Wanakuambia wakati leo waumini wa madhehebu ya Kikristo nchini wakiungana na wenzao duniani kote kusherehekea siku ya Pasaka, kwa mwaka huu imekuja tofauti. Ukurasa wa 4 wanakuambia Pasaka 2019 yaja kivingine. Ofisa mtendaji mkuu management na wafanyakazi wa New Habari 2006 Limited wanawatakia waumini wote wa Kikristo sikukuu njema ya Pasaka. Huko ndani wanakuambia waziri ajihami kutumbuliwa na JPM, rais akimbia nyoka wawili Ikulu. Ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia Jonas Solskjaer si sahihi kuifundisha Man United, Simba ya ufyata kwa Kagera Sugar. Wanakuambia Serengeti Boys ndiyo basi tena AFCON ya vijana. Twende katika gazeti la Habari Leo, wanakuambia serikali yatoa mamilioni kwa wilaya ya Lushoto. Wanakuambia watalii karibia 1000 Waisraeli watua nchini. Anakuambia Canada, Italia kuleta wawekezaji kilimo na viwanda vya madawa.
Anakuambia sisi serikali ya Tanzania tumeweka mazingira mazuri, tunatarajia uwekezaji mkubwa kutoka kwa raia wa nchi hizi. Tunaomba waje tu, mitaji yao itakuwa salama, alisema Waziri Kairuki. Anakuambia Simba yaipotelea Kaitaba, yapotelea Kaitaba. Anakuambia watu 10 wapotea siku 21 Mikumi. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Samatta azidi kutakata Ulaya. Anakuambia Simba yapotelea Kaitaba, Yanga yaisukia Azam mipango. Afu anakuambia Serengeti pamoja na Uganda za aga Afrika. Haya, Tanzania Daima wenyewe wanakuambia mwili wa mtoto wa kutwa choo cha shule, anakuambia kiporo cha senene kimechacha Kaitaba. Pia anakuambia CAG Asadi, anakuambia ngangari vigogo waliotumwa kumshawishi ajiuzulu wagonga mwamba, Ndugai bunge njia panda. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia Askofu Dr. Bagonza washukia watesaji, awataka wananchi kuwa makini na wanaokuja na sera za kutetea wanyonge. Pia anakuambia nyoka wamkimbiza Rais George Weah Ikulu. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia Zengwe tu Solskjaer sio chaguo sahihi Man United. Kipolo cha senene kimechacha. Serengeti Boys out AFCON 2019. Wabongo wachemka Ngorongoro Rais 2019. Mzalendo hapo anakuambia maajabu kambi ya wachimbaji wadogo madini zageuzwa guest bubu, watuhumiwa watiwa mbaroni. Wanakuambia hati ardhi sasa, mteremko tu, mlolongo wa nyaraka kufyekwa, simu kiganjani kurahisisha. Anakuambia Dr. Bashiru apigilia msumari mwingine wa rushwa. Anakuambia shamra shamra za muungano, ulaji salama ni upi? Ukurasa wa nyuma anakuambia Serengeti Boys bas tena, Dr. Bashiru awataka wasanii kuwa wazalendo. Pia anakuambia kiporo cha ndizi Bukoba cha mshinda mnyama. Basi kila mtu anaongea na kwake, wengine wanakuambia kiporo cha ndizi, wengine senene zimechacha. Basi kila neno ambalo litakalokuja tu mradi watu wanaliweka, mradi tu kuwapa Simba amsha amsha. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nayo siku hii hapa ya leo, siku njema kabisa, Jumapili ya tarehe 21 mwezi huu hapa, mpenzi mtazamaji, wa 4 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nilikuwa na gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenyewe walikuwa wanakuambia CAG Asadi Ngangari. Nilikuwa na gazeti jingine hili hapa la Habari Leo, wenyewe wanakuambia watalii 1000 watu wa nchini, kama unavyoona wako na dege lao ili hapo, wamedondoka Bongo Tanzania kuja kujionea mandhari na nchi yetu ilivyokuwa nzuri kabisa, mpenzi mtazamaji. Basi hapo nakwambia Pasaka 2019 yaje kivingine. Hebu ije katika ukurasa wapo wa 4 uweze kujua kivingine vipi sasa. Hilo ni gazeti la Mtanzania ndio lilikuwa linakuambia hivyo. Basi wanakuambia Kagera Sugar yatibua mipango ya Simba. Ile ni gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma, lakini katika ukurasa wake wa mbele wenyewe wanakuwa wanakuambia kwamba Mbowe alalamikia hotuba kuminywa. Hiyo ni Ndugai pia amjibu, ahidi kufafanua kwa kina baada tu ya hizi shamra shamra za sikukuu ya Pasaka. Tuko tuna gazeti la michezo hili Mwana Sport, wenyewe wanakuwa wanakuambia Mkenya, Yanga tulieni tu, mimi nakuja, msio tamna pressure. Walikuwa wanakuambia tena sababu 5 kuipa ubingwa Simba, Kagera yatibua kazi kwa Alliance. Umeona, hili ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwana Sport ndo lilikuwa linakupasha hivyo. Pia lilikuwa na gazeti jingine mpenzi mtazamaji la michezo ni Dimba, ambalo ndo tulianza nalo hapo. Alikuwa anakuambia Simba Yanga kufa na kupona leo. Afu anakuambia vigogo Yanga wakubali yaishe, Yanga wanacheka, Zahera afunguka kiporo.
Vipolo vya Simba. Pia nakwambia Man City yainyuka Spurs 1-0 na kurudi kileleni. Pia nakwambia Kagera Sugar yaipasua Simba. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ya leo siku hii hapa ya Jumapili ya Pasaka njema kabisa. Kama ndio leo unaingia katika channel yako hii hapa, nikukaribishe hapa. Kila siku unapokea magazeti asubuhi na mapema, na kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea haya magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema na asante sana, nikutakie Pasaka njema na asante sana kuwa na mimi.